Karen Bujulu huyu ni aliyekuwa mwanamke wa Juma Jux kabla Juma Jux hajamuoa mwanadada Priscilla. Karen Bujulu ameweza pia kuvunja kimya juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, ambapo yalitokea maandamano ya vijana, na katika maandamano hayo watu walipoteza maisha. Sasa Karen Bujulu ameweza kuungana na wasanii pamoja na watu maarufu ambao wameweza kutoa pole juu ya kile kilichotokea katika maandamano hayo. Sasa ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba nimeishiwa maneno, moyo wangu ni mzito, unahuzunishwa kwa kila kitu kilichotokea. Anasema nyoyo, nafsi za kaka zetu, dada zetu waliopoteza uhai wao wapumzike kwa amani, au zipumzike kwa amani. Praying for healing, strength and justice. Akaweka emoji hapa ya kindege hiki cheupe na kumalizia na bendera ya Tanzania. Nimeishiwa maneno, moyo wangu ni mzito, unahuzunishwa na kila kitu kilichotokea. Nafsi za kaka zetu, dada zetu waliopoteza uhai wao wapumzike kwa amani. Praying for healing, strength na justice. Huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika mwanadada Karen Bujulu kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo.